Mpenzi mtazamaji wa Bongo Sports Online, kama bado hujasubscribe ni muda wako wa kusubscribe ili uwe wa kwanza kupokea taarifa nyingi sana za kimichezo zinapokuwa zinatufikia muda wowote. Taarifa iliyopo kuelekea mchezo wa kesho kati ya Mamelodi Sundowns na Yanga SC. Kocha wa Yanga Miguel Gamondi amefunguka kila kitu kuhusiana na Yanga. Miguel Gamondi ambaye alikuwa ni sehemu ya benchi la ufundi la Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini wakati ikitoa ubingwa wa saba wa ligi kuu ya nchini humo msimu wa mwaka 2005 mwaka 2006, amefichua kuujua mpango wa wababe hao. Hivyo ameeleza na mkakati wa kuwa surprise kesho Jumamosi katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika utakaopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kocha huyo wa Yanga ameeleza hilo kwenye mahojiano maalum aliyoyafanya na mtandao wa CAF katika wiki hii ya kihistoria katika soka la Tanzania kwa timu mbili kucheza kwa pamoja hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Simba itashuka usiku wa leo, siku ya Ijumaa leo saa 3 usiku kutupa karata yao ya kwanza dhidi ya Al Ahly kabla ya kesho kuwa zamu ya vijana wa Jangwani dhidi ya Masandawana. Mtaalamu huyo wa ufundi Miguel Gamondi amesema hii ni vita ya wachezaji 11 kwa 11, hivyo licha ya uzoefu ambao Mamelodi wapo nao kwenye michuano hiyo, wapo tayari kuufanya mchezo huo kuwa mgumu zaidi kwa wapinzani wao kwa namna ambavyo wamewasoma. Unajua Miguel Gamondi ameshawafundisha Mamelodi Sundowns, kwa hiyo anajua mambo mengi kuhusiana na Mamelodi Sundowns, hata kama imebadilika, lakini kuna vitu anavifahamu kuhusiana na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo tutegemee surprise kubwa kutoka kwa Yanga ambayo watawaonesha Mamelodi Sundowns. Unategemea nini katika mchezo wa Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns? Tutupie comment yako hapo chini ili tujue una mawazo gani dhidi ya katika jambo ambalo linaenda kufanyika na jambo kubwa la kitaifa, kwa sababu tuna timu mbili ambazo zinaingia robo finali. Leo Simba wanaenda kutupa karata yao ya kwanza, lakini pia kesho Yanga wanaenda kutupa karata yao ya kwanza pia katika mchezo wao dhidi ya Mamelodi Sundowns. Una maoni gani? Tutupie hapo kwenye komenti tujue una mawazo gani. Chao. Mamelodi Sundowns wanazidi kutia hamasa ya mchezo wao dhidi ya Yanga SC, ambapo kocha wa Yanga Miguel Gamondi anazidi kuwazungumzia zaidi, ni kwa sababu aliwahi kuwafundisha katika msimu ambao Mamelodi wanachukua ligi yao kwa mara ya saba, msimu wa mwaka 2005 mwaka 2006. Anasema Miguel Gamondi kwamba Sundowns moja ya timu kubwa zinazofanya vizuri Afrika pamoja na Al Ahly, bila shaka ni bora zaidi. Wako hapo walipo leo kwa sababu ya uthabiti ambao wameonyesha kwa miaka mingi. Napenda sana mtindo wa uchezaji wa Sundowns, wanacheza aina yao ya soka ninayoipenda. Nilikuwa kocha wa Sundowns na najua wanachopenda kufanya na kile ambacho wanachojenga. Sasa sisi sio tu muhimu kwa Afrika Kusini, lakini kwa bara la Afrika, amesema kocha huyo na kuongeza. Lakini anasema kocha, sisi Yanga labda atakuwa mpinzani mgumu zaidi kukabiliana naye, lakini tupo tayari kumfanya ateseke, kumpa wakati mgumu, wanamaanisha. Wakati huo huo itakuwa ni uzoefu mzuri wa kujifunza, kwani tunacheza na timu yenye ubora na ufundi wa hali ya juu. Nadhani huu utakuwa mchezo bora wa kutazama. Kuhusu mpango wa kuvuka robo fainali, licha ya kukiri kuwa na kibarua kizito, Gamondi amesema lengo la klabu ilikuwa ni kufika hatua ya makundi, na baada ya kufika hatua hiyo tukasema tunataka kushinda na kushinda dhidi ya klabu kubwa kama Ahly, lakini tunataka kufanya vizuri katika mchuano kwani itakuwa tathmini nzuri ya mahali tulipo. Ni uzoefu wa kujifunza na kwa hakika tutacheza bora tuwezavyo. Huenda tusiwe katika hali nzuri zaidi kwa mchezo huu kwa vile baadhi ya wachezaji walirejea wakiwa na majeraha kutoka mapumziko ya FIFA, ila tutajaribu tuwezavyo na kuonyesha kwamba tunastahili kuwa katika hatua hii ya mashindano. Gamondi ameongeza kwa kusema katika soka huwezi jua, logic inasema Sundowns ndiyo timu kubwa na wamecheza kwa muda mrefu pamoja na kuwekeza pesa nyingi, lakini mpira wa miguu ni 11 against 11, yani 11 dhidi ya 11, na tunatumai kuwa tutapata matokeo. Sisi ni timu ya ushindani na tutafanya tuwezavyo. Timu mbili ziko robo finali, tunafahamu. Kocha huyo ameiongelea wiki hii kama ya kipekee na kihistoria kwa kusema ni mara ya kwanza wote wawili kufika robo fainali kwa pamoja, ikimaanisha Simba na Yanga. Hii inaonyesha uboreshaji mkubwa katika usimamizi wa klabu. Unaweza kuona wamejitolea kuboresha na kuleta ubora. Tunatumaini kuwa matokeo yanaweza kutoa motisha zaidi kwa usimamizi wa shirikisho letu, kujenga miundombinu zaidi na kuunda uwezekano zaidi wa maendeleo ya vijana. Nchi hii ina uwezo mzuri na hii ni muhimu kwa soka la Tanzania. Ninaamini wiki hii itaweka jina la soka la Tanzania midomoni mwa wengi kupitia mashindano makubwa ya klabu, alifafanua Gamondi na kuongeza, nimefurahishwa sana na yaliyotokea katika nchi hii katika miaka miwili iliyopita. Yanga inabeba tena. Kuhusiana na mbio za ubingwa Wa ligi kuu bara, Gamondi amesema kufikia sasa ni nzuri sana, tuko juu ya msimamo. Kilicho muhimu ni kuendelea kucheza kwa mtindo mzuri wa kututambulisha. Ni muhimu kuwapa furaha mashabiki wetu, kwa sababu katika nchi mashabiki wetu wamekuwa wakituunga mkono sana, hata awamu ambazo huwa tunateleza. Tunajaribu kufanya tuwezavyo kila wakati kupata matokeo ambayo ni muhimu. Natumai tunaweza kuendelea kufanya vizuri hadi kushinda ligi tena. Gamondi aliyeajiriwa mwishoni mwa msimu huu akichukua nafasi ya Nasreddine Nabi aliyekuwa amemaliza mkataba, ameiongoza timu hiyo ya Yanga SC kuweka rekodi kadhaa klabuni hapo na kwa soka la bara Afrika, akiwemo kutinga makundi ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya kupita miaka 25 tangu ilipocheza mwaka 1998. Katika kutinga hatua hiyo, Gamondi aliduaza El Merreikh ya Sudani ambayo ilikuwa haijawahi kupoteza mechi dhidi ya Yanga kwa kufungwa nje na ndani jumla ya mabao 3-0 na kutolewa raundi ya pili ya ligi ya mabingwa Afrika. Yanga ilishinda 2-0 katika mechi ya kwanza iliyopigwa jijini Kigali, Rwanda, kule Rwanda na kisha kushinda 1-0 nyumbani. Lakini akivuka kutoka makundi kuingia robo fainali haikuwahi kutokea kwa Yanga tangu michuano hiyo ilipobadilishwa kutoka Klabu Bingwa Afrika na kuwa ligi ya mabingwa Afrika mwaka 1997. Kwa upande wa ligi ameiongoza timu hiyo kukaa kileleni ikiwa na pointi 52 kupitia mechi 20 huku akitoa dozi za 5-5 kwa wapinzani ikiwamo Simba iliyowanyoa 5-1 katika Kariakoo Derby iliyopigwa Novemba 5 mwaka jana. Mbali na hivyo lakini 5-0 dhidi ya JKT Tanzania, IHF pamoja na KMC. Una maoni gani kutokana na malengo pamoja na mipango wanaoifanya na Miguel Gamondi na mchezo ambao unakuja wa Jumamosi kati ya Yanga SC pamoja na Mamelodi Sundowns? Tuwekee komenti yako chini. Chao.